Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, huku tunasema Team Zuchu ni wako moto kweli kweli. Unajua kitu ambacho amekifanya baada ya kuwa Zuchu amedai kwamba kuna mwanamke ambaye jina lake linaanzia na A anapiga sana simu kwa Diamond Platnumz usiku wa manane wakiwa wamepumzika. So Zuchu akamuomba huyo mwanamke aache. Team Zuchu akasema kwamba huyo mwenye jina linaanzia na A ni Aaliyah, kwa sababu yeye ndo alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na sasa hivi pia bado inahisiwa kwamba bado wako kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hivyo Aaliyah ndo mtu ambaye ametajwa na Zuchu kwamba aache kumpigia simu Diamond Platnumz usiku wa manane wakati Diamond Platnumz akiwa amepumzika. Sasa siku ya leo Aaliyah bwana ameweza kuposti video kwenye akaunti yake Instagram akisema kwamba Dodoma itafahamika. Hello Dodoma, Aaliyah yupo njiani tayari kwa kushiriki tukio kubwa la vijana kesho ndani ya Dodoma. Je, upo tayari? Unaona bwana, sasa hii ni mkutano wa mkuu wa UVCCM Taifa. Aaliyah pia bwana amekwenda huko na yeye atakuwepo huko. Sasa watu bwana kwenye comment section wamekuja na kuanza kumvaa Aaliyah kwa kumshambulia, wanamwambia kwamba eti akome kumpigia simu Diamond Platnumz. Zuchu amesema aache. Huyu hapa anasema kwamba acha kumpigia simu Diamond Platnumz, Aaliyah mkewe kasema eti. Huyu akaja akasema kwamba tell her to look for her man because our queen is not praying. Huyu akaja akasema kwamba which queen? Kwa sababu kwamba did Diamond Platnumz say that he is married nonsense. Huyu akasema kwamba so huyu hapa anasema eti Diamond Platnumz kwani kashasema kwamba yeye ameoa. Huyu akaja akasema kwamba yes, alisema hilo kwani hukusikia? Haujui Kiswahili. Tena alisema mbele ya umati kabisa kwamba yeye ameoa. Huyu akaja akasema kamtaja kwamba kamuoa Zuchu. Huyu akasema pia kwamba kwani kwa mke yupi sasa labda? Huyo Kibushuti anasema kwamba hebu nyie acheni maigizo bwana. Hayo Diamond, kwamba hebu acheni maigizo hayo. Diamond Platnumz kuoa, changala macho hawezi kuoa. Kwa hiyo kama mnajisumbua kuja hapa kumtukana Aaliyah eti kisa kampigia simu Diamond Platnumz, mkome. Diamond hajawahi kuoa. So huyo ni timu Aaliyah, inavyoonekana ni kwamba ameshikilia kidedea kweli kweli. Huyu akaja akasema Zuchu kasema usimpigie mume wake simu usiku mzee mama. Eti Zuchu kasema usimpigie simu mume wake usiku mzee mama. Huyu akasema kwamba did she mention her, kwamba Zuchu bwana amemtaja Zuchu amemtaja Aaliyah kwamba yeye ndo anapiga simu. Huyu akaja akasema hajamtaja lakini kataja jina lake linaanzia na herufi A. Huyu akaja akasema pia kwamba umekula cha wapi leo? Huyu akasema kwamba unazingua wewe. Sasa kwamba safi sana, umejibu vyema. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba Zuchu mwenyewe ana mume, ana ndoa ya, kwamba Zuchu mwenyewe ana mume, ana ndoa ya siri, mume wa siri, atulie huko. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini aache? Wakati Diamond Platnumz ni Muislamu na Zuchu atulie tu, bado nafasi tatu. Anafikiria watapatikanaje hao watatu bila kupiga simu. Yeye ajitekenye tu. Anasema kwanza sisi tunajua ana ndoa ya mkataba, maana aliforce aondoke uchafuni. Diamond Platnumz akaona usinitanie na kupa ndoa, katulia tuli, aache ujinga. Naye mwenyewe yeye mwenyewe swala tano anategemea aolewe peke yake. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu atulie kwa sababu Diamond Platnumz ni Muislamu na Waislamu wanaruhusiwa kuoa hata wanawake wanne. Kwa hivyo huyu hapa anasema kwamba Zuchu mwenyewe ni Muislamu. Diamond mwenyewe Muislamu. Kwa hivyo kwani kibaya kiko wapi? Diamond kupigiwa simu na wanawake. Huyu akaja akasema hakuna mwanaume wa mmoja anajidanganya mume. Anasema kwamba hivi unajua maana ya mume? Kwamba hivi unajua maana ya mume? Hebu apeleke huko ujinga wake huyo Zuchu. Huyu akaja akasema mbona sioni comment ya Aaliyah jamani? Yeye anasemaje? Huyu akasema kwamba nimelia jamani, kwa nini Afute kabla sijasoma. Yani kiwifi changu kime sumbua yani kiwaifi changu, okay, kiwifi changu kimesumbua dakika tu tayari nimepitwa. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, I'm also looking for it. Huyu akaja akasema comment mnayo aitafuta haipo. Huyu akaja akasema kwamba ila huyu dada jamani ni mzuri kweli kweli. Huyu akaja akasema sana tu uzazi umempenda. Huyu akasema kwamba kumbe ana mtoto. So watu bwana hapa wanajitungia tu mambo eti uzazi umempenda. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba mama punguza kunipigia simu usiku. Mama mtu ana mind sawa eh? So huyu hapa anamwambia eti mama punguza kunipigia simu usiku, mama mtu ana mind sawa eh? Huyu akaja akasema Zuchu kasema umkome kupiga simu za usiku. Yakasema kwamba yeye huyo Zuchu akamuibia mwenzake akamfukuzisha hadi kazi na ndio alikuwa rafiki yake. Huyu akaja akasema kwamba mna uhakika gani jamani kama ni yeye? Mbona mnamvamia hivyo? Huyu akasema pia kwamba wewe naye una uhakika gani kama yeye? Hebu muacheni mtoto wa watu. Huyu akasema kwamba mnapenda kulopoka hivi, mliwahi kumuona Aaliyah hata siku moja akiwa na Diamond Platnumz kama wapenzi? Au ndo ya kuambiwa alafu lini mliambiwa Aaliyah alifukuzwa kazi? Unafikiri kama kufukuzwa kazi kisha Zuchu angekubali arudi kuwafanyia kazi? Alafu mna uhakika gani Zuchu kama kamwambia Aaliyah? Anasema watu kwa kujiongeza mnateseka sana jamani. Huyu akaja akasema Aaliyah endelea kupiga simu kwa ndoa, endelea kupiga simu kwa ndoa gani alionayo bwana, hebu asitutishe. Huyu akaja akasema good people gang wenzangu mnaboa sasa. Kwani Zuu kawaambia ni Aaliyah? Why muanze kumbulu mdada wa watu? Shame on you guys. Anyway, Oktoba tunatiki. Huyu akasema kwamba those are not GPG gang. Anasema kwamba hao ni mahaters tu, always wana twist kila kitu ambacho Zuchu anakisema. Huyu akasema kwamba simu za usiku punguza, binti mwenyewe mali kwamba binti mwenye mali ana mind. Simu za usiku punguza, binti mwenye mali ana mind. Huyu akaja akasema sio yeye bwana, kwa sababu kwamba mwenye mali ipi? Yeye si ndio kamuibia mwenzie? Na kwa ndoa ipi ambayo hata mama mzazi haitambui? Hana haya wala hajui vibaya. Huyu akaja akasema a hard working woman and beautiful. Akasema kwamba hebu acheni ujinga bwana kwenye peji za watu. Huyo Zuchu angelikuwa anajiamini, anajiamini na ndoa yake, angemalizia hilo jina kwa sababu yule ni mume wake. Hakukuwa na haja ya kuweka vierufi kama binti wa form 1C. Kama ile ndoa ni halali, basi ni mume wake halali, ana haki ya kufanya chochote kile kwa mume wake. Amalizie jina mambo yaishe. Vierufi vya nini kwa mume wake? Huyu akaja akasema kwamba ndo hapo sasa mshamba yule anamuibilia tu mwenzie. Huyu akaja akasema umenena ise. Huyu akaja akasema sisi tunakupenda sana, kwa sababu kwamba piga tu mama. Anasema kwamba wewe mume wake si bosi wako pia. Anasema kwamba watu tusiulizie mshahara wetu kaa. Anasema kwamba huu mwisho wa mwezi bwana.